Kuzitembeza. Maboliti ya Sapa bwana ni bondia wa muda mrefu tangu miaka hiyo na ni mzee ambaye ana umri upatao miaka 73 lakini bado anazichapa. Maboliti ya Sapa, habari ya kwako mzee wangu?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, mimi naendelea vizuri, alafu nathibitisha kwamba afya nilionao sasa hivi yani ni ya hali ya juu, kwa sababu ni mzee, lakini nina sehemu ninayotegemea kwamba mwaka 1979 nilishawahi kuangukiwa na nyumba ya miti, nikakaa ndani kama siku 3, lakini baadaye nilitokeza kwa afya nilionayo.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kitu ninachokithibitishia kwamba mpaka sasa hivi niko Lushoto, na Lushoto nafanya kazi mbili. Ya kwanza mimi ni fundi wa mihuri, ya pili ni bondia ambaye tuseme kwa mkato ni bondia wa wilaya. Mimi ni bondia wa wilaya.
Sawa sawa. Maboliti, kabla ya kuzungumza naye tunakwenda kujua kitu kimoja. Nikwambie kwamba wanafamilia tupo hapa kwa ajili ya kuweza kusogezea habari za kimichezo. Na michezo leo ni habari nzima ya ndondi. Hii ni RF Media lakini ni chemba ya masumbwi kwa siku ya leo. Maboliti, mnamo Idi Pili ya mwaka huu uliweza kupoteza pambano dhidi ya Yahaya, kijana ambaye ulikuwa ukimtamani kwa siku nyingi, akakupiga kwa technical knockout kama sijakosea, ama ni point zile.
Mimi nitakachozungumza hiyo kupigwa kwa knockout hiyo mimi sijaikubaliana nayo. Kwa sababu gani? Yaani mwanzo wa pambano, kabla ya pambano kuchezwa, mimi hapo ulingoni, baada ya kuingia nimepewa mimi fursa na ambaye tuseme kwamba ni refa wetu ndani ya ulingo, akizungumzia kwamba ngumi za leo yani zinapigwa ngumi ambazo za kufa mtu, lakini sheria zifuatwe. Na mimi nikamwambia haya, zinafuatwaje? Akasema kama kawaida, ukiwa bondia kwanza haitakiwi kumpiga mtu chini ya protector, alafu hairuhusiwi tena kumpiga kwenye kichogo, na hairuhusiwi mtu kumzuia kwa namna nyingine ya kumbana katika kimchezo. Nikamwambia ndiyo. Sasa mimi nikamwambia kwamba katika raundi ya kwanza kengele inapogonga, basi nilirusha konde moja lenye uzito kama wa kilo 34.2 hivi. Basi alikataa yule jamaa yule konde. Sasa baada ya kulikataa ile konde, hakujua kwamba kumbe sasa anajiingiza kwenye mtego mkubwa. Iliingia light ya kumpiga mpaka akaanguka chini.
Sawa, hiyo ya kumpiga mpaka akaanguka niliiona na nilishuhudia kwa macho yangu ya nyama, wala sio kupitia television. Lakini Maboliti bado ukaja ukapoteza pambano. Labda ningetamani kujua nini ambacho alikushinda mwenzio. Nasikia kwamba mwenzio alienda kuweka kambi bwana Karatu ya wiki 2. Uongo kweli?
Hilo liwe la ukweli sio la ukweli, kwanza yule mbavu zake changa, alafu mwili wake ni kama tikiti maji vile. Yaani ukishatoa left, ukishamuingiza anakuwa amejiingiza kwenye mtego ambao yani kama ni kuku kafungwa kamba pamoja na shingo.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Leo Maboliti na ugumu wako umeweza kukalishwa na haya. Ni kwa nini umeweza kubali kupoteza mbele ya haya?
Sasa basi mimi nitakujibu katika mpambano ule, mimi sikuwa na matarajio ya kushindwa, ila yeye mwenyewe mpinzani na mimi. Kwanza katika kupigana ngumi hairuhusiwi mtu kumpiga kichwa, alafu hairuhusiwi mtu kumwingiza kabali, lakini vyote vilifanyika, na alipopigwa kaanguka chini, na shangaa refali hakuweza kumhesabia, akaenda kinyume cha mchezo wa ngumi, kwa sababu lazima angehesabiwa 1, 2, 3, 4, ili anaondoka kwanza pambano wakati ameshajijua kwamba amepigwa, amekwenda chini kwa dakika ngapi. Umenielewa? Sasa nashangaa yule refali hakushughulika naye, ile kabali aliyokuja akanipiga mimi hakushughulika nayo, kile kichwa alichopiga hakushughulika naye. Kwa hiyo niliona kama ni njama ambayo ya kuniingiza kwenye knockout ya kulazimishwa, lakini haikuwa hivyo.
Lakini Maboliti wanasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini pia wanasema proper preparation prevent poor performance. Wakati pambano linaanza uliitwa sana Maboliti ukawa uonekane ulingoni. Labda nini ambacho kilikuwa kinachagiza? Ulikuwa umejaa uoga kuweza kufika ulingoni ama ulikuwa huna tayari wa pambano lile?
Mimi najibu swali lako. Mzungu amesema kwamba problem approach, analyze the problem, get develop, choose the best solutions. Kwa sababu gani? Kila mtu anapotaka kufanya kitu lazima anajua kutakuwa kuna kitu fulani kitamtokea ambacho chenye maana katika mipango yake, si ndio? Kwa hiyo nasema kwamba yani hakuna chochote kilichonipata mimi kikanikera kama mchezaji kama Yahaya mwenye mwili kama tikiti. Yani konde moja tu alishuka chini, alipigwa na mzee konde moja mwenye miaka 71 na kumsababishia madhara ya kudharauliwa na vijana na watu wengine. Lakini yule sio mpinzani wa kunipiga mimi. Yani refali amecheza pele kwa kuweza kumbeba yule mwanamchezo ambaye wameona kwamba ni seti ya vijana, kwa nini mzee ampige kijana? Kwa hiyo akaingiza knockout ambayo ilikuwa haipo kimchezo.
Mimi kitu pekee ambacho naelewa kwenye masumbwi ni kwamba inatakiwa ukunjue na kukunjua. Sasa wewe ilifika mahali badala ya kukunjua ukawa unamkumbatia yule jamani. Kwani ulikuwa unamkumbatia? Alikuwa anakuzidi au ilikuwaje?
Aha.
Yeye akiwa ana kilo amenizidi kidogo, lakini kimchezo mimi nilisema kwamba hata akizidi kilo 1.8 atatandikwa konde moja, ataanguka chini, hatakumbuka tena yule.
Sawa, kuna habari nzima ya malalamiko ambayo nimeona watu wanazungumza, unakuwa unayaainisha hapa. Ningependa nianze na lalamiko la kwanza. Umemlalamikia sana refa. Je, unahisi marefa wa ndondi kwa wilaya Lushoto wanakwama wapi?
Aha. Na mimi nitakujibu kwanza, refa mwenyewe ambaye anaitwa ni Bwana Kadoda ambaye yuko pale mkoani Tanga, anakaa kijiji kimoja, anakaa eneo ambalo linaitwa Mapinduzi. Yule bwana katika kuja kwake katika kuchezesha huo mchezo, mimi niliona kitu tukilikuja kichwani kwamba huu mchezo utakuwa labda umefanyiwa njama kati ya refari pamoja na upande wa mpinzani wangu, au sio? Kwanza raundi za pambano la kwanza ambalo nilimpiga Desemba 25 alipigwa kwa knockout akaanguka chini, kijana mwenye miaka 48 kupigwa konde na mzee mwenye miaka 71. Alipokwenda chini, yani yule mtu hakuhesabiwa. Unaona bwana? Alafu alitandikwa vizuri dogo, anataka kuja kunikumbatia, basi nikampiga ambakati akashuka chini. Kwa hiyo sasa hilo wakasema kwamba ni draw. Sasa najiuliza kwamba mchezo ulikuwa wa raundi 4, ngumi nzito. Ilikuwaje wakatoa nani draw raundi ya pili kama sio kumbeba yule mpinzani? Ingefika raundi ya 4 iliyopangwa kwamba Maboliti amelemewa ngumi au kumsindikiza dogo mpaka kutoweka maisha, lakini sasa ndio ingejulikana jaji kwamba ni nani anayesema kweli, kwa sababu wao wamecheza faulo kwanza, wamecheza faulo kimchezo, kwa sababu raundi ukitaka kutoa draw hata mpira wa miguu dakika 90, dakika 90 zikifika ndio itajulikana mwenye mkono mrefu na mwenye mkono mfupi. Umenielewa? Lakini walikata pambano raundi ya pili wakasema draw draw. Nikasema refa, umeipata wapi draw raundi ya pili kwa pambano la raundi 4? Kwa hiyo
Sawa. Ni uliza swali moja lingine kwamba Maboliti, labda mna chama cha masumbwi hapa Lushoto?
Chama cha masumbwi Lushoto hatuna, tunategemea yani hata kimkutano au tuseme kikao kinafanyika mkoani Tanga.
Sasa kama chama cha masumbwi Lushoto hamna, hivi unatarajia ama unategemea kuona mabadiliko kweli kwenye masumbwi hapa Lushoto?
Yaani ninasema mchezo wa ngumi kama utaenda kwa historia hii niliyoizungumzia, yani itakuwa ni afadhali mtu arudi nyumbani kulea vifaranga vyake. Ina maana hamna kitu.
Aha, sawa. Sawa, tunaangalia habari nzima ya malalamiko yako mengine. Tumekuja kuona kwamba mara mbili umecheza na Yahaya, lakini kuja kuangalia comparison ya weight yako na weight ya Yahaya ni vitu vile tofauti. Labda ni mbinu ipi ambayo mnatumia kuweza kuruhusu ama kuruhusiwa kuingia ulingoni wewe na Yahaya ili hali mkiwa hamlingani katika uzito?
Yes. Hilo nalikubali kabisa swali lako na mimi nalijibu. Kwa sababu gani? Huu mchezo jinsi tunavyocheza tuseme ni kama underweight, yani ni watu ndio wanaanza. Kwa hiyo sheria ambazo za kucheza na mtu ambaye mwenye uzito mkubwa inategemea na yule bondia mwenye uzito mdogo anajiamini vipi kucheza na mtu mwenye weight kubwa. Umenielewa eh? Kwa mfano mimi ngumi sikuzianza leo, nimezianza nchini Ethiopia ambapo ni huko Addis Ababa. Alafu mara mbili tena niliondoka kwenda kucheza mchezo wa ngumi nimekwenda mjini Sydney nchini Australia mwaka 1987 nikampiga bondia moja anaitwa Joel, ambapo alitandikwa kama unavyoona mbuzi akifungwa kamba, anapoanza kutandikwa haendi mbali. Alafu ndo nikaja mimi nikarudi nchini, nikaja nikapigana na bondia moja ambayo yuko Ukraine, wanaitwa kina David Haye. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kosa la kimchezo linapotokea ninakuwa mimi ninalifahamu kosa likoje.
Sawa sawa, umesema kwamba ilikuwa ni kama mechi imepangwa baina yako pamoja na Yahaya kwamba uweze kupigwa. Je, sasa tukubaliane kwa ishu moja hapa. Kuna pande mbili, upande wa kwanza sarafu na upande wa pili wa sarafu, yaani huku kichwa huku mkia. Wewe ulipigwa kupigwa?
Mimi ya kupigwa, yani kupigwa kwa yule bwana kwa knockout, hilo mimi nalipinga.
Hakupigwa.
Mimi sikupigwa.
Mimi nilishuhudia Maboliti ukiwa umepigwa. Wewe unasema ukupigwa. Kwa nini unasema ukupigwa?
Ehe, nasema hivi, sikupigwa. Kwanza kuna a current boxing, yani uelewe kwamba msimamo wa ngumi. Msimamo wa ngumi ni kwamba alikuwa akirusha ngumi za juu, alafu mimi nikiinama nikinyanyuka natoka na mtu. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa anasumbuliwa kiasi cha kwamba uzito wake haukusaidia chochote, alikuwa anapigwa kitaalamu.
Sawa, tumeona vijana wadogo wakiwa wanapambana wenyewe kwa wenyewe. One punch inakuja na mchana mtu anaanza kutoka mchuzi hapa na pale. Maboliti, tumekuwa ukifanya mazoezi nikirifaa kwa Karim Mandonga ambaye kwa muda mwingi alikuwa afanya mazoezi ya kupigana mpaka na miti na hapa na pale, lakini alikuwa akipiga mtu akitia ndondi kweli. Na kuja kuangalia pia mtu kama Mark Pacquiao pia naye alikuwa ambaye akimpiga mtu ngumi kabisa ambaye inakuwa na matokeo. Zile mbao ambazo unapigana nazo kila siku pale kwenye ofisi yako, mbona sioni matokeo yake unapokuwa ulingoni?
Basi sasa mimi nitakupa faida yake.
Ndio.
Yaani ungenielewa hata umsimamo niliosimama hapa. Yaani nimesimama kama vile mzee, lakini kwa umri ni mzee, lakini nimesimama dhidi ya kijana mwenye miaka labda kwenye 25 80.
Tafsiri yake ni ipi?
Tafsiri yake ni kwamba mimi ninajiamini kabisa kwamba ngumi ninapoanza kuirusha, panchi inapoingia kwa mpinzani, huoni mtu alipigwa akazunguka akakumbuka na familia nyumbani, hakuanguka chini akakumbuka familia. Raundi ya kwanza ili pambano la marudiano. Na mimi nasema kwamba akiwa bado anafanya mazoezi au kama yuko tayari, hebu aje kwenye mwezi wa ngapi wa sita nimtandike kama mtoto.
Sawa, wewe Maboliti, kwa kumalizia, ulimwambia mwenzio aandae urithi na akamwambia kwamba aagane na mke wake, lakini akasema kwamba alimwambia mke wake aje ulingoni, mke akamwambia siwezi kwenda kuona ukipiga mtu.
Anatandikwa yule kama mtoto.
Je, baada ya kuweza kupigwa basi ni kwamba wewe nini ambacho ulikijenga katika picha ya kumwambia haya kwamba amwage mkewe, lakini pia aandae urithi? Yeye hakuweza kuintervene familia yako namna moja ama nyingine?
Yaani uhakika swala hili ndio nalisikia kwako, yaani halijawahi kutokea kwenye ulimi wangu. Eh bwana, ila kama watu wanasema na wale hutawaamini ninachokiongea, sikutoa ahadi ya namna hiyo, ila mimi nilisema hivi kwa sababu yeye mwili wake umekaa kama vile samaki bado mbichi, unakunja unapotaka, au sio bwana? Basi nijue atatandikwa kama mtoto, atawekwa chini. Sasa yeye hakunivumilia ngumi nilizoanza nazo, kwa sababu alianza alipostuliwa akacheza mwili mzima, akawa ameharibu. Kwa hiyo ambakati za tumbo, kifua, kifua, mwisho mtu akaanguka chini. Kwa hiyo hili swala la kusema kwamba mimi labda familia yake nimeiahidi, sijaahidi. Sijaahidi hiyo kwa kweli, sijaliahidi mimi.
Tumalize, sawa. Tumalize kwa hiki kwamba imefika mahali ambapo mabondia wengi wanakuwa wana uwezo mzuri wa kiuchumi kwa namna moja ama nyingine. Wewe umekuwa bondia kwa muda mrefu, je, mafanikio ya kiuchumi yamekaaje kwa sasa?
Mimi niseme kwamba katika mtu tajiri kimawazo pamoja na kuishi na watu, mimi ni tajiri, kwa sababu utajiri mmoja mkubwa sana sijawahi kuona hata mimi mwenyewe. Kwa sababu gani? Watu wanakubali waibiwe vitu manyumbani mwao, lakini mpaka waangalie pambano la nani? La Maboliti. Unaona bwana, wanafanya kuingia, jamani, shilingi ngapi? Shilingi 10,000, tumwangalie mzee bwana. Kwa hiyo naona kwamba thamani yangu ya kwanza ni hiyo, ambayo ni utajiri mbali ya pesa.
Wewe unataka uniambie kwamba una convincing power kubwa kuliko bondia yote hapa Lushoto?
Yaani labda mimi nikueleze tu kwa jinsi ninavyojiona, yani kukuelewesha kuanzia sasa hivi. Bwana wewe huna habari kama mimi ni bondia wa wilaya.
Ha, kumbe hivyo hivyo bwana.
Ni bondia wa wilaya bwana. Kwa hiyo sasa hivi mimi nikipigwa ina maana tayari wilaya imepigwa, kwa sababu ninaweza kupigana na mtu wa Mlola akapigwa akatandikwa sana.
Hiyo imeandikwa wapi?
Sasa nitaitwaje mimi?
Kwa hiyo pindi Baraka anakupiga ni kwamba pia wilaya ipigwe na Baraka.
Yaani ndio ngoja nikwambie sasa. Mimi nilicheza kiserikali pale. Kwa sababu nimecheza kiserikali kwamba walisema katika tamasha hili la upande wa Lushoto Cup, unaona bwana, patakuwa pana michezo ya kufukuza kuku, kutakuwa kuna michezo ya maigizo, kutakuwa kuna mchezo wa mpira.
Ndio.
Sasa Maboliti naye alete ngumi, au sio bwana?
Maboliti, unakuwaje bondia wa wilaya wakati ukishapoteza zaidi mara tatu?
Nasema hivi, wewe nukulu kauli inayosema bondia wa wilaya sio maana yake kwamba ni kushinda tu, lakini ninafahamikaje? Ninafahamikaje? Nimepigwa lakini bondia wa wilaya nimempiga, sasa ndio wilaya inapanda. Wewe hujawahi kuona ukavaa shati moja likawa na mkono mfupi? Au hujawahi kuona kitu cha namna hiyo?
Ndio maana nikauliza Maboliti hivi, kama wewe ni bondia wa wilaya na ukasema kwamba ukipigwa wewe wilaya imepigwa na ukipiga wilaya imepiga. Narejea kwenye kauli ya Mandonga anasema kwamba akipiga ni kama amepiga na akipigwa ni kama amepiga.
Kama vile amepiga, ndio maana.
Sasa wewe umesema kwamba ukipigwa wilaya imepigwa na ukipiga wilaya imepiga.
Ndio maana.
Kwa hiyo Baraka alivyokupiga na sisi tulipigwa.
Itakuwa mmepigwa kwa sababu mategemeo yenu nyinyi mlikuwa mnategemea mimi nishinde, itakuwa mmeshapigwa. Umenielewa sasa? Mimi nakujibu kwa kawaida, lakini nasema hivi, yule dogo mimi, yani nikitaka kukwambia, kuanzia nimeanza kupigana na mabondia wa wilaya Lushoto, hakuna aliyonitoa jasho wala kunitoa damu. Lakini sana sana wanapotandikwa wao ndio wanatangulia kwenda chini. Sasa mzee ameanza amekushusha chini, wewe unategemea nini wewe mzee?
Ila Baraka alikuangusha Maboliti.
Ngoja nikwambie, yule Baraka, hebu sogea mtangazaji kidogo, nakupa mfano kwa hapa. Baraka baada ya kumstua,
Na huo ni mfano Maboliti atuonyesha bwana kile ambacho alikifanya.
ilikuwa ni
Alisema kwamba akipigwa wilaya imepigwa, akipiga wilaya imepiga. Sasa huyo hapo tuone kile ambacho anakionyesha. Tuonyeshe Maboliti tuweze kuona bwana.
nilimstua, baada ya kumstua akahamasika.
Ndio.
Sasa Nikaingia nikapiga current. Sasa kupiga hii akarudi hivi, na maana nilikwenda chini kwa uzito wa ngumi.
Aha, sasa kwa mantikio Maboliti ni kwamba stamina yako ni ndogo sana, na ndio maana baada ya kuweza kumpelekea ngumi ya chembe alivyokuwepo ukaanguka. Shida ipo wapi?
Nasema hivi, yani kwa nguvu nilizo nazo, kwa jinsi matarajio nilivyopanga, ile left ilikuwa ni ya kumkata taya. Sasa alipoikataa uzito kwa umetokana moja kwa moja kwenda kule, yani angepigwa ile asingekuwepo duniani.
Yahaya alisema kwamba wewe uandae kwenda kuzikwa Mpanda. Tumalize. Je, unamwahidi nini Yahaya unapokutana naye kwa mara ya pili, mara ya tatu sasa namaanisha? Endapo atakuja kwambia mzee nataka pambano na wewe, ama meneja yake akasema nataka pambano na wewe, unamwahidi nini?
Yani ninasema kwanza bondia yule mimi namsifu kwamba ni mvumilivu kwa ngumi alizokuwa akitandikwa na mimi, lakini sasa ninachokizungumzia katika pambano namba 3, yani ninathibitisha, yani mimi
Naomba kitu kimoja. Naomba kitu kimoja. Namuona meneja wa Yahaya. Meneja njoo bwana mara moja. Njoo mara moja bwana. Tupo mtaani. Unajua mtaa umetulea. Na kama mitaa imetulea tupo na huyu ni kocha wa Yahaya ambaye Yahaya huyo mwanafamilia ndo ambaye ameweza kumshusha mzee Maboliti ya Sapa siku ya Idi Pili. Meneja bwana Maboliti anakataa kwamba kijana wako ameweza kumtandika. Je, wewe unachukuliaje hii?
Kwa sababu kila mtu aliona, refa kutoka Tanga aliona, yeye alikuwa kila akipigwa alikuwa anaingia chini, anashika miguu, alikuwa anaomba msamaha na akapigwa na refa akamuokoa. Umeshaona? Yaani huyu bado ataendelea kupigwa.
Amekataa, amesema hajapigwa. Wewe unasemaje?
Sasa kama anakataa, watu waliona, wafuatilia kwenye klipu, waangalie humo, watu wameona.
Sawa. Jamaa amesema kwamba kijana wako mwili wake umekaa kama tikiti. Nini ambacho unamwahidi kwamba next time akija kukutana na kijana wako anaenda kupasuliwa tena?
Hayo ni maneno tu ya kwenye kanga. Yaani hayo ni maneno tu. Huyu kapigwa.
Kapigwa.
Kapigwa kama ngoma yani.
Wewe bado unasemaje?
Nazungumzia nasema kwamba kocha wa Yahaya yeye anatoa moja kwa moja kwamba nilipigwa. Sasa mimi kwa jinsi nilivyocheza mchezo ule mwanzo na Yahaya mpaka Yahaya kusema kwamba ameshinda, ambapo amebebwa, yani hakuna hata ngumi moja ambayo niliolala kitandani nasikilizia kwamba kuna kitu kimeingia. Nilionekana kama nimetoka tu kwenye starehe za mjini na kujipumzisha, kwa sababu alitandikwa sana dogo hivi, hata kama kuniangalia, anaponiangalia anasikia aibu, anasikia. Sasa mimi nasema hivi, mkitaka kuamini.
Bwana mzee Maboliti pia kushukuru sana, kushukuru sana, kushukuru sana, kushukuru sana mzee Maboliti. Mwanafamilia ni Maboliti ya Sapa kutoka Lushoto la Tanzania, anakuambia huyu bwana hajapigwa, lakini bwana kocha wa Yahaya anasema kwamba bwana amepigwa. Sasa mimi sijajua, lakini ukweli na uhakika unao wewe ambaye umeshuhudia pambano hili, lakini pia pitia kwenye akaunti zetu kuweza kuona kile ambacho kimeendelea. Maboliti ya Sapa amekataa, na mimi niseme tu siwezi kusema amepigwa ama hajapigwa. Ukipitia huku utapata ukweli wote kuweza kuona mwanzo mwisho. Nikwambie tu uwe na wakati mwema, usiku mwema kwako, barikiwa sana. Asante.